Idi Mbaraka. Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa meza kuu, baba yangu Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, pamoja na viongozi wote mlioalikwa leo. Mheshimiwa Rais, nilipoalikwa hapa nilikuwa nimegoma. Nilidhani ukimya ingeweza kuwa ni hotuba nzuri hasa isiyo na lawama, lakini wakaniambia niseme japo maneno machache. Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Waislamu wote kwa hatua kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna mlivyojitakasa na namna mlivyotumia muda wenu kuliombea taifa letu. Kwa niaba ya viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tunawashukuru sana na asanteni sana. Lakini jambo la pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Umetumia muda wako mkubwa sana kupatanisha taifa letu. Waislamu safi mliopo hapa, wakati Mheshimiwa Rais anapatanisha taifa, sisi tusichonganishe taifa. Mheshimiwa Rais, umetumia muda wako mzuri kupatanisha taifa. Waislamu safi ambao mko hapa, wakati Mheshimiwa Rais anapatanisha taifa, sisi tusichokoze taifa. Mheshimiwa Rais, umetumia muda wako mzuri kuunganisha taifa. Waislamu safi mliopo hapa, tusitumie muda wetu kutawanya taifa. Mwisho, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi siku hii ya leo, na nitakuwa mtovu wa nidhamu nisiporejelea kidogo tena mahubiri yaliyofanywa wiki mbili zilizopita wakati tukihitimisha sherehe za Pasaka. Agenda kubwa, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni usaliti. Yuda Iskarioti namna alivyomsaliti Yesu na Petro namna alivyomkana Yesu. Waislamu safi mliopo hapa, naomba tuendelee kuungana dhidi ya roho za kisaliti zinazoweza kutawala katika taifa letu. Msaliti wa Tanzania ni Mtanzania mwenyewe, msaliti wa Uislamu ni Muislamu mwenyewe, msaliti wa Ukristo ni Mkristo mwenyewe. Tuendelee kuomba maombi yetu mema ili taifa letu kamwe lisimpe nafasi msaliti wa taifa kwa namna yote ile. Tuendelee kuwa wamoja katika imani tulizonazo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.